Katika harakati zangu za kutafuta riziki ili mkono uende kinywani, ni lazima nichungulie kaburi. Nahisi leo ndo mwisho wa maisha yangu. Lakini kama nikipona na kupata fursa ya kusikia historia ya maisha yangu, basi usiwe kama mimi. Usishangae sana kuona hali hii wala uthubutu kunionea huruma, kwani haya ndo maisha yangu ya kila siku. Naitwa Gato.
Kuna mtu umemwona hapa ameshika kuku mkononi?
Nimeona watu wengi, sijajua unamwongelea mtu yupi.
Nimekwambia ameshika kuku mkononi.
Yote anaweza kushika kuku, kwani dhambi? Unajua hizi sio kitu kizuri, hasa kwa kijana mdogo kama wewe. Nitamani waambie upo humu ndani,
Hasa kwa nini hujawaambia?
kwa sababu sijapenda damu yako juu ya mikono yangu.
Asante kwa kunisaidia,
Hivi unaweza kuniambia kwa nini unaiba?
kwa sababu mimi ni mwizi.
Kwa unafanya kitu unachokifanya?
Hakuna mtu anayefurahia uovu.
Sasa kwa nini unafanya kitu unachokipenda?
Wewe unapenda wizi?
Hapana, nitapendaje wizi?
Hasa mbona umenisaidia? Ina maana umefanya kitu usichokipenda? Watu wengi katika jamii zetu, kutokana na nyakati ngumu wanazokumbana nazo, wanajikuta wanafanya vitu wanavyovipenda na kuishi katika ndoto ambazo sio zao.
Okay, sawa, tuachane na haya. Huu ni muda ambao unatakiwa kuwa shule na si kufanya shughuli ambayo unaifanya.
Kijiji chetu kina shule, lakini haina walimu.
Kwa nini? Elimu ni bure siku hizi, afu walimu wanalipwa mishahara.
Ni kweli, lakini hakuna mtu anayependa kuishi vijijini. Kila mtu anapenda kuishi sehemu ambayo atapata kile anachokitaka kwa wakati.
Una baba au mama?
Inaonekana wewe ni mgeni hapa kijijini, na ndio maana hata umeweza kunisaidia. Naona njaa ilishatulia sasa. Kwa mara nyingine, asante kwa kunisaidia. Naona chemchemi yako inazidi kutoka.
Naona na wewe unazidi kuwakasirisha wanakijiji.
Nishapata kuku wa pili sasa. Bado kuku mmoja inaweza kunyamazisha chemchemi yako.
Gato mdogo wangu. Hivi Unafikiri ukifa mimi nitaweza kuishi kweli? Hii ni laana yangu mimi. Na ni maisha yangu. Tafadhali mdogo wangu, usijiingize kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Unafikiri ukiondoka mimi nitaweza kuishi kweli? Eh?
Wewe ndo maisha yangu na wewe ndo furaha yangu. Kama wewe hautamani kuishi na hauna furaha ya maisha unaoishi, basi hakuna umuhimu mimi kuendelea kuishi.
Kwa uko tayari kufa kijinga?
Nitafanya kila kitu mpaka nihakikisha naitoa laana iliyoko mwilini mwako. Tumaini, wewe ndo mama yangu, wewe ndo dada yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nafanya yote haya kwa sababu yako. Naitwa mwizi kwa sababu yako.
Je, ukifa mimi nitawezaje kuishi?
Siwezi kufa. Leo kuna mtu amenisaidia.
Nani ataweza kukusaidia kwenye kijiji hiki Gato?
Hivi yule dogo unajua ni mchawi yule dogo. Maana sijui alitupoteaje pale. Ukicheki tulimzunguka kila sehemu. Ilibaki kidogo bado tumkamate.
Mimi wanaambiaga yule demu ni mchawi, lakini waga mniamini.
Hakika leo nimekuamini ndugu yangu. Maana sio kwa kutupotea kule. Katupotea kama upepo.
Kula dadeki, huyu demu kama mchawi. Yaani kumtaja tu kashatokea.
Alafu na wewe haki ya Mungu nakuapia. Laiti kama ungeendelea mahusiano na Tumaini, lazima na wewe mwenyewe ungekuwa mchawi. Na kama usingekuwa mchawi wewe, lazima na wewe ungeambukizwa laana walizonazo mwilini mwao.
Wewe. Mimi nimezindikwa na mizimu ya kwetu. Ndio maana roho yangu ilisita kabisa kuwa naye. Kwa sababu nishangaa mtu mara anatoa harufu chafu, mara anajikojolea. Umeona? Kwa hiyo roho yangu ilisita kabisa kuwa naye.
Mimi?
Nimekukimbia toka kule na kuita hata usikii. Mambo.
Poa.
Naitwa Tumaini. Nimekuja kukushukuru kwa kuweza kumsaidia mdogo wangu.
Mdogo wako? Mdogo wako yupi?
Ah, ina maana umemsahau eh? Kuna siku ulimsaidia alikuwa anakimbizwa.
Ah. Yule mwizi eh?
Mdogo wangu sio mwizi.
Asante, kila mtu anavyomuita hapa kijijini.
Mimi sio mmoja wao. Anaitwa Gato.
Ah, okay, samahani. Sasa kama upendi kitu anachokifanya, kwa nini anafanya? Hey.
Naomba uachie mkono wangu. Maana ukiona umenishika utatengwa na kila mmoja hapa kijijini. Kaka, haijalishi tutatuona katika wakati gani. Hebu tuache, endelea na mambo yako. Usije ukapata matatizo kwa ajili yetu.
Unataka kujifanya shujaa kusaidia sehemu isiyosaidika.
Wewe ni nani ambaye unajaribu kufuatilia biashara zisizokuhusu?
Umenisahau toka zamani, mimi ndo kontao wa ile eneo. Kwa hiyo chochote kitakachozungumziwa ni biashara yangu. Alafu tangu siku ile tulipoonana mimi na wewe, naweza kuona kitu kupitia macho yako, alafu ni cha kipumbavu sana, maana macho yako yaliniambia kuwa umemficha Gato, ila nilishukuru sana kwa maana macho yako yaliniambia kuwa umemficha Gato. Hata hivyo sikutaka wanakijiji wajue, maana wangejua sidhani kama leo ungekuwa hai.
Okay. Sasa mimi sikujui wala wewe unijui. Kwa nini uliamua kunisaidia?
Mimi nakujua wewe si mtoto wa mzee John Mwaka. Babako alikuwa ni mtu mzuri sana, ila kabla hajafa babako aliacha deni kwa babangu. Babako alishawahi kumsaidia babangu katika kipindi cha migogoro ya ardhi mpaka babangu akashinda mashamba. Kwa hiyo ni kitu ambacho babangu anakizungumzia kila siku kwamba babako amekufa bila kumsaidia kitu chochote kile. Kwa ushauri tu wa bure, kaa mbali na ile familia, maana ina laana, la sivyo utatengwa na kupigwa juju kama ilivyotengwa babako na kufa. Siku zote watu wenye mioyo mizuri kama nyinyi huwa wa kwanza kupotea na kuzikwa chini kama ilivyokufa babako.
Ukiwa kama mwanaume inabidi ufanye vitu kwa ajili ya wengine. Hivi kuna umuhimu gani wa kuishi maisha marefu angali hautendi mema? Mimi nachojua kuna umuhimu wa kuishi maisha mafupi angali unatenda mema. Mema atakufanya ukumbukwe na wengi, kama ambavyo leo wewe unamkumbuka baba yangu kwa kuweza kumsaidia baba yako kwa kuweza kuyapata yale mashamba mpaka leo unatembea kifua mbele. Sikia nikwambie, mimi na wewe ni vijana ambao inabidi tusimame kwa ajili ya maendeleo ya hichi kijiji. Hivi jiulize kwa nini watu wanakufa ovyo? Eh? Jiulize kwa nini watu wanapata magonjwa ya ajabu ajabu ambao unaamini kwamba ni laana. Hmm? Wanawake wanajifungua kwa tabu kutokana na hospitali kuwa mbali. Vipi kesho na kesho kutwa dadako akifa kwa kushindwa kupata huduma mapema? Utajisikiaje? Eh? Rangi sijui rungu, vyovyote vile jina lako lilivyo. Wacha kusimama katika mila za kipumbavu.
Nataka niwe mcheza ngoma hodari na lazima nitashinda.
Wewe mwenyewe utashinda. Kwa ushindi upi? Shoga yangu, kwa kiuno kipi ulicho nacho?
Hey! Eti kwa kiuno kipi? Hiki hiki unachokiona shoga yangu upo. Nitatembea na mzee wote hapa kijijini, lazima watanipitisha niwe mshindi.
Hivi wewe ni kichaa eh? Kumbe unafikiria kutembea na wale wazee ambao wanashindanisha mashindano ili uwe mshindi?
Ah, si unajua kila mwaka nikishiriki wanashindwa, afu mamangu analalamika kwamba eti oh, mimi si chochote si lolote. Sasa mwaka huu nataka nimuonyeshe na yeye kwamba mimi ninaweza na nitakisha naletea heshima familia yangu.
Hivi ukigagula kafuata nini hapa?
We nawe umekuja kufuata nini hapa?
Si nimekuja kuchota maji.
Eti kunyonya nyanyi. Wewe si ulikataza kuonekana maeneo ya mto wewe? Unataka hilo laana lako lihamie kwenye maji afu sisi tupate tabu ya kupata maji?
Si unywe hayo unayotoaga huko kila siku. Afu sikia, usijione wewe ni mzuri sana kwamba wanaokuambia ufanye wewe ukuyafanye. Na kutamanigi kila siku unajua. Hey. Yaani ipo siku nitakunyoosha wewe. Hivi unajua nitakunyoosha? Yaani utajuta kuzaliwa. Upo na bichwa lake kama fenesi.
Natoa macho tu.
Utamwagika sana mwaka huu.
Na bado.
Hebu tubebe maji tuondoke.
Nimesikia na kuona kila kitu, lakini vicheko na dharau isikufanye ujione hauna thamani. Naweza nikavaa viatu vyako hata kimoja.
Wewe si nilikwambia usifuatilie maisha yetu.
Najua, ila sijui kwa nini nayafuatilia. Tafadhali niambie nini ambacho kinawasibu. Tumaini. Mamangu alinikimbia nikiwa na umri wa miaka 11. Lakini nilipofikisha miaka 15 nilimuuliza baba kwa nini mama alitukimbia. Yule baba alinijibu nini? Aliniambia aibu. Nikamwambia aibu kivipi? Akasema mamako alitembea na wazee wa ngomani ili wampitishe awe mshindi wa mcheza ngoma hodari. Yaani mamangu alitoa rushwa ya ngono kwa wazee. Baba aliposikia mama kafanya kitu hicho aliumia sana. Kwa sababu baba alikuwa akimpenda sana mke wake.
Watu walimsema baba wakamcheka na kumnyoshea vidole kwa kitendo ambacho amekifanya mama. Baba alimsamehe mama, lakini mama alishindwa kuvumilia aibu, vicheko na dharau za wanakijiji. Ikamfanya atukimbie, angali sisi bado tunahitaji joto lake. Hakujali jinsi gani tunamhitaji, wala kujali umri ambao tulikuwa nao. Naongea haya kwa sababu nisingependa kukuona ukipita njia ya mama yangu. Gato anakupenda sana na anakuchukulia wewe kama mama yake. Fikiria siku ukija ukaondoka kutokana na vicheko na dharau ambazo unaonyeshwa, Gato ataishi katika hali gani? Ataishije Gato? Anakuhitaji.
Lungi
Lungi.
alikuwa ni mwanaume niliyempenda sana. Nikaamua kumkabidhi moyo wangu wote. Yeye ndo alikuwa kama mapigo yangu ya moyo. Nilalapo, niamkapo, taswira ya picha yake haikuwahi kupotea katika mboni za macho yangu. Lakini matatizo yalianza tu baada ya mimi kupata mimba na kujifungua. Mtoto wangu alifariki. Na mimi nilipata laana kujikojolea na kutoka na haja kubwa bila kujua. Wakunga waliokuwa wakinizalisha nyumbani walisema nimerogwa. Kila mtu hakupenda mimi nipate ule ujauzito. Hivyo waliogopa sana. Niliona wakitetemeka. Nikaenda kutoa taarifa katika uongozi wa kijiji. Ndipo ulipokuwa mwanzo wa kutengwa mimi na mdogo wangu. Lungi hakunihitaji tena. Nilimfuata mara nyingi. Alikuwa akinipiga, akiniambia nisimtafute tena. Maisha yangu yamekuwa hivyo toka siku hiyo. Sina furaha.
Sasa sawa, nimekuelewa yote ambayo umeniambia. Inakuwaje mdogo wako anaiba? Kwa nini anaiba kuku?
Uhitaji kuvaa kiatu changu kimoja. Iko kingine achana nacho, utapata matatizo.
Hivi Beti, kwa nini unamchukia sana Tumaini? Au ni kwa sababu ile laana alilokuwa nalo? Lakini nahisi kuna jambo, sio bure.
Mapenzi shoga yangu. Kwani hujui kama Beti anatoka na Lungi?
Kwa hiyo anamwonea wivu Lungi kwa nini alikuwa anatoka na Tumaini.
Ina maana kwamba kwa Beti naye anampenda Lungi?
Nawaona tu mnavyojibizana. Nampenda tena nampenda sana. Hivi hamjui kama yule ndo mzuri wa kijiji? Afu sasa nione mtu anajichekesha chekesha mbele yake. Patanuka, hasa Zuu. Una roho ndogo sana wewe. Utanijua mimi ni nani.
Kwa hiyo unadhania umeona leo kwa mdomo huu? Basi upasue kama unadhania umeona leo kwa mdomo huu.
Tutaona mwisho wake. Si unanijua moto wangu.
Hivi Zuu, ina maana kwamba kuwa na wewe unampenda Lungi?
Amna, nilikuwa namjambisha tu na wewe. Beti ni shoga yangu. Siwezi kumfanyia hivyo. Yaani hapo amevimba na sijui kama hilo gauni lenyewe ataniazima.
Aya, sawa shoga.
Bado upo kwenye harakati za kuiba kuku?
Kwani wewe anakuhusu nini? Ni kwako hapa mpaka ujali?
Ndiyo, ni kwangu hapa. Wewe si juzi juzi nimekusaidia hapa. Uzani nimekuja kwa jirani. Huu ni mji wa babangu. Ila usijali, ameshafariki. Gato, mimi sijui sana kuhusu historia ya maisha yenu. Ila amini usiamini, kila mmoja huwa anapitia katika nyakati ngumu sana. Siku hiyo nimekusaidia lakini kuridhika, leo nataka kuja kuniibia. Sasa ili tusifike mbali, nisikuitie kelele za wizi au nikakupiga mwenyewe hapa. Naomba uniambie ukweli. Kwa nini unaiba?
Naomba bamia fungu mbili.
Haya. Mchawi wewe, unaweza ukaniambia umefuata nini sokoni? Hapa najiuliza mbona nasikia hali ya hewa imebadilika ghafla, hii harufu imetoka wapi? Kumbe ni wewe. Huoni aibu? Akuzie nani? Kwenye meza yangu mimi nikuzie wewe? Na kichaa. Naomba nipishe dada, naomba uende. Siuzi msichana, nenda. Mbona usikii? Siuzi, siwezi nikakuzia wewe. Nakuziaje afu wewe msichana ungekuwa unajua? Na hasira na wewe. Nenda dada, sitaki kesi. Naomba uende. Toka bana, nimekwambia. Toka hivyo, mbona uelewi? Toka huko.
Usilie dada, haya ni mapito tu tunayoyapitia. Mimi na matumaini ipo siku yatakuisha.
Gato, kumbe watu ndio wanavyofikiria kama mimi nilimtoa mwanangu kafara. Kweli nimembeba miezi 9 tumboni, nimepata na shida. Leo mimi nije nimtoe mwanangu kafara kweli kweli, Gato?
Dada, siku zote watu wanaamini vile vitu wanavyovifikiria wao. Hata siku moja huwezi kuwafanya watu wafikirie vile unavyotaka wewe. Jikaze.
Gato, tawezaje kupona ikiwa hapa kijijini hawataki kutuuzia vitu na mganga anataka kuku na mahindi? Tawezaje kupona Gato? Nimechoka, nimechoka Gato, tawezaje kupona?
Kama tatizo ni kuku na mahindi, si mwende mkanunue mumpelekee mganga.
Sio kwamba pesa ya kununulia hatuna, tunazo, ila kijiji kimekatazwa kutupa huduma ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hatuuziwi bidhaa ya aina yoyote. Tangu siku hiyo niliahidi kwamba nitaiba kuku na mahindi ili dadangu aweze kutibiwa. Muda mwingine analazimu niibe ili na dadangu tuweze kula, kwani shamba tulilolima tulinyang'anywa na uongozi wa kijiji. Hatukuruhusiwa kuvuna hata punje ya mahindi. Nimeongea yote haya haimaanishi kwamba naona aibu kwa hali aliyokuwa nayo dada yangu. Hapana, ila naumia, naumia sana. Hata ikitokea nimekufa leo na nikabahatika kuishi maisha mengine na nikapitia hali hii ninayopitia sasa, basi nitafanya hivi hivi kama ninavyofanya leo.
Basi jo.
Baba vipi? Mbona umepotea sikuoni mjini? Kama umefungiwa na mtoto mzuri?
Tuachane na hayo mwanangu. Sasa sikia, nina shida moja mwanangu, nataka unisaidie.
Ah, wewe ndugu yangu bwana. Unanisaidiaga vitu vingi sana. Niambie, una tatizo gani?
Nipo kijijini huku. Sasa kuna ndugu yangu mmoja ana tatizo la kuna dada yangu mmoja hivi, ana tatizo anajikojolea na kujisaidia haja kubwa bila mwenyewe kujijua. Unaweza kujua ni tatizo gani?
Du, kweli ni tatizo mwanangu. Sasa mimi nitajuaje? Maana usimpeleke hospitali.
Sikia mwanangu, huko hospitali hamna. Na zingine zipo mbali kishenzi, afu hata madaktari wenyewe adimu kishenzi mwanangu.
Ah, hapo sijui nikusaidiaje mwanangu. Kama vipi tiba naye mjini. Ila inawezekana mambo ya kichawi haya. Si unajua kijijini kwenu huko tena. Kama huku tu watu wanatagiana majini, itakuwa huko kwenu. Babu, nenda wiki daktari.
Niambie. Poa. Fresh, hela.
Ni aje mani?
Niambie mwana.
Kama umekuwa adimu kinyama mzee, wapi hizo?
Hamna. Nilikuja kijijini mara moja.
Da, ndo maana sikuoni hapa mjini yani.
Sasa mwanangu na tatizo moja nataka unisaidie mwanangu.
Nikusaidie nini mani?
Na dadangu mmoja hivi ana tatizo moja hivi anajikojolea na kujisaidia haja kubwa hapo hapo. Sasa unaweza kujua ni tatizo gani?
Si una Google Chap mzee.
Google au sio?
Wewe msomi unauliza maswala hayo tena.
Hamna, sio hivyo. Fresh bibi, sikufikiria hilo.
Unashindwa kutumia elimu yako mzee.
Si unajua ukipata matatizo mwanangu hata idea zingine haziji.
Basi poa mzee, vipi mtandao upo huko lakini?
Nitakomaa hivyo hivyo japokuwa mtandao uko unazingua nitakomaa hivyo hivyo. Poa mwanangu, nashukuru, haina noma.
Haina kwele, vipi? Lini town?
Poa poa. Mimi nitageuza muda wote tu nitageuza.
Mia mia.
Poa mwanangu.
Tafadhali Lungi, nakuomba, nakuomba usimfanyie hivyo mdogo wangu. Tafadhali. Tafadhali nakuomba.
Kidogo chako kimezidi. Kila siku chenyewe tu.
Lungi, tafadhali. Nakuomba. Msamehe leo tu. Leo tu. Baada ya leo hamtatuona tena kijijini hapa. Kama mkija kutuona, tufanye chochote kile unachotaka, chochote nifanye. Nakuahidi.
Kila mtu ana pande mbili. Usitamani kuona upande wangu wa pili.
Hivi hawa mafao watasaidia mpaka lini hawa?
Sipo hapa kwa ajili ya kumsaidia yoyote.
Ila
Ila nafurahi sana kwa kuwakuta nyie wote mpo hapa. Kwa sababu muda si mrefu kile ambacho nakijua mimi na nyie mnaenda kukijua. Hiyo issue naamini ni laana kwa Tumaini. Si laana. Ila ni ugonjwa unaoitwa fistula.
Fistula?
Ndiyo, fistula.
Fistula ni nini?
Fistula ni shimo ambalo hutokea katikati ya kibofu cha mkojo na uke, au katikati ya njia ya haja kubwa na uke wa mwanamke ambaye amejifungua kwa shida. Shimo hutokea pale pindi kichwa cha mtoto kinapokuwa kikubwa kuliko njia ya uzazi. Vile vile fistula husababishwa na kusukuma mtoto kwa muda mrefu bila usaidizi wa kitaalamu.
Ugonjwa huu sio kwa Tumaini peke yake. Zaidi ya wanawake 3,000 hapa Tanzania huugua huu ugonjwa, na hii ni kwa kila mwaka. Hii husababishwa na kuwa na huduma duni za afya kwa baadhi ya jamii au kutokuwepo kabisa na zahanati. Wanawake hupitia changamoto nyingi sana wanapopata huu ugonjwa, kama kutengwa na familia zao au jamii, kama ambavyo nyinyi mlimtenga Tumaini. Ndoa zingine huvunjika kutokana na watu kuamini imani potofu au mwanaume kushindwa kuvumilia harufu kali anayoitoa mwanamke kutokana na huu ugonjwa. Hivi unajua takribani wanawake 800 hufa kila mwaka, na hii ni kwa dunia nzima, na wanawake milioni 20 huathirika vibaya kutokana na huu ugonjwa. Yote na yote, yote na yote, ugonjwa huu unatibika bure kabisa kwa hospitali yoyote hapa nchini Tanzania. Tumaini, umepona. Jiandae kesho nikupeleke ukatibiwe.
Ina maana mimi sijarogwa wala sina laana yoyote.
Ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine, utapona.
Gamba.
Sawa, nimekuelewa, ila sijakuamini bado. Kama kweli Tumaini atapona, basi nitahakikisha nakuwa na wewe bega kwa bega. Nitahakikisha kijiji chetu kinapata walimu wa kutosha na zahanati kuwa karibu.
Una uhakika dadangu atapona?
Siwezi kukuahidi ahadi ambayo haipo katika mikono yangu. Hiyo tunamwachia Mungu na daktari, ila nitahakikisha kesho Tumaini anaenda kutibiwa. Sawa. Naona mama rudi tena shule. Nahisi hata kuku zitapumua, maana adui yao watakuwepo tena mtaani.
Ulikuwa sahihi kusema kwamba huu ni muda na wakati sahihi wa mimi kuwa shule na si kufanya shughuli ambazo nilikuwa nazifanya.
Kweli nimefurahi sana kuona katika hizo gwanda, maana zinakupendeza kishenzi, ila nitaumia zaidi pale pindi nitapokuona uzivai tena.
Unajua, matatizo yanamfanya mtu afanye vitu asivyovipenda, na ili kutatua tatizo ni lazima ufanye vitu ambavyo havitafurahisha watu wengi.
Usikubali matatizo ya kufanya uone tatizo ndio njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo, ila siku zote pigana ili uweze kupata njia sahihi ya kutatua tatizo.
Ukosefu wa elimu juu ya baadhi ya mambo ndio unaoleta matatizo, na kila tunapojaribu kutatua matatizo tunajikuta tunaongeza matatizo zaidi. Tulikosa elimu, tulikuwa hatuna elimu.
Basi kasome kwa bidii ili uweze kuja kuelimisha wengine ambao wanaamini tatizo ndio njia sahihi ya kuweza kutatua tatizo.
Asante sana,
Asante ya nini?
umekuwa tumaini jipya katika maisha yetu.
Gamba,
Unasema
Jina langu naitwa Gamba.
Nakuona unazidi kuwa maarufu hapa kijijini.
Mwenye kipaji lazima apate umaarufu, huwezi kuukwepa.
Sikia wewe, kupiga kelele, shule ikapata walimu, kijiji kikapata zahanati. Wewe kuwa maarufu kwenye mpira haimaanishi wewe ni bora kila sehemu.
Sikufanya yoyote ionekane bora kuliko wengine, lakini pia nashukuru kwenye swala la maendeleo, una mchango mkubwa sana mpaka hichi kijiji kapata maendeleo. Rungi, mimi sio adui yako, kwa nini unanichukia hivyo?
Unakumbuka mwaka 2006 tarehe 13 mwezi wa mavuno, ulinifanya nini siku hiyo? Siwezi sahau hata siku moja. Nakumbuka nilikuwa ni mchezaji bora sana. Jina langu lilitajwa kila sehemu. Kila nilipopita nilishangiliwa. Lakini baada ya kupiga chenga uwanjani, ukaamua kuishika kaptula yangu na kuivua. Makalio yangu yote yalionekana. Kila mtu alinicheka na kunizomea. Ndipo hapo nilipoteza kila kitu katika maisha yangu. Ilibaki bado kidogo tu nipe jina la Gamba. Tangu siku hiyo niliingia wadui na wewe. Una bahati ulikimbilia mjini.
Unajua ni miaka mingi sasa imepita. Isitoshe tulikuwa watoto wadogo. Kwa nini unasema mpaka leo bado unalo kichwani?
Binadamu anaweza kaishi miaka 50 akiwa na kinyongo kwenye moyo wake. Sembuse miaka 10. Siwezi sahau. Lazima nirudishe jina langu liloliiba.
Mimi ni mchezaji bora. Huwezi chukua jina langu wala mashabiki zangu.